Kibarua. Si ni kibarua? Hii mtu ameua watoto ya Gen Z. Amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu. Ameharibu masomo tulipewa na Mwai Kibaki. Ameharibu Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta. Ameuza Safaricom. Ameuza Kenya Pipeline. Mafuta ameongeza bei. Ameweka faida yake. Sasa mimi kazi yangu ni kuzunguka, kuuliza, kusikiza ground. Mnajua chama yangu ni gani? Inaitwaje? DCP. Ile ya kusikiza nini? Si ndio nimesimama hapa nisikize ground. Nisikize. Kahawa Sukari. Kahawa Sukari. Hapa Kahawa Sukari. Munasemaje? Ati munasemaje? Kahawa Sukari munasemaje? Hapa ni Wantam. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Mwizi ya mafuta ya taa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende? Basi, Kahawa Sukari, tugawane kazi. Mimi na nyinyi tusaidiane kufukuza Kasongo. Tumekubaliana? Lakini iko kazi yenu hapa. Kazi yenu kufukuza msaliti, ile mtu ya Kasongo, ile inaitwa King'ara. Aende asiende? King'ara aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Hiyo mtu ni bure kabisa. Ndio watu wanaabudu Kasongo kama Mungu. Wanainamia Kasongo. Akiua watoto wanampigia makofi. Akiongeza mafuta wanampigia makofi. Akiharibu Kenya wanampigia makofi. King'ara ni bure, si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende, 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 aende? Basi. Si maneno ndio hiyo? Na hii mtu yenu inaitwa Odhis Power, iko sawa? Iko sawa? Ile Odhis. Hiyo Odhis Power. Ati ameniletea senge nikunywe sumu. Ni nyinyi mmetuma yeye. Ako na senge, anasema Riggy G akunywe sumu. Apigane na hii Kasongo. Ndio hii. Haya, asante sana Odhis Power. Haya, wewe panda hapo Odhis, usalimie watu. Panda hapo. Useme jambo. Panda huyo Odhis Power.
Harambee! Harambee! Haya.
Weka, ngoja kidogo Odhis, weka hii mabango chini. Sasa Odhis mwenyewe yako hapa, mabango ni ya kazi gani? Si hii ni sanamu sasa? Si mwenyewe yako hapa? Sasa mabango ni ya kazi gani? Na mwenyewe ndio huyu.
Harambee! Harambee! Gachagua power! Sukari power! Odhis power! Mimi ndio naitwa Kennedy Odhiambo, mwenye Ichung'wah nimepeleka kotini. Watu wa Sukari, Ichung'wah amenipeleka kotini sababu na support Gachagua. Tumwambie Gachagua bye, tumwambie Ruto bye. William Ruto bye. Uliuza Adani bye. Mimi nataka kuuliza William Ruto swali moja. Vile ulifanya, vile unafanya, ndio ulisikizana na Wakenya? Na ndio unafanya, ndio Wakenya walikuambia? Iko siku Wakenya walikuambia upige watoto wetu risasi? Kasongo anaenda nyumbani ama haendi? Mimi watu wa Sukari nataka kuomba nyinyi kitu moja. Watu wanasema Gachagua ni mkabila. Na mimi si niko na yeye? Si niko na yeye? Sasa kwa wale watu wakina Ichung'wah na Gachagua, nani mkabila? Kama Ichung'wah amenipeleka kotini nifungwe na Gachagua anatembea na mimi, nani mkabila? Mwambieni Ichung'wah bye.
Asante, thank you, thank you.
William Ruto bye.
Thank you.
Bwana Riggy G, mimi nimekuletea mbuzi. Kimila yetu, mkubwa akikuja kwako unamsikia mnyama. So hiyo mbuzi nimekuletea, ule ama ukule na familia yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Haya, wapi?
Iko aspirant ya hapa Kahawa Sukari ya MCA. Haya, wewe kuja, nataka kupambana na Otis. Mtang'ang'ana
Harambee! Harambee! Bwana Riggy G, karibu sana. Kahawa Sukari na Mwihoko ni kitu moja. Mimi ni Benson Njongi kutoka pale Mwihoko. Ni last time kura hazikufanya nini? Hazikutosha. Mimi nilikuja namba 2 na Bwana Riggy G, karibu sana sana sana.
Asante. Mheshimiwa Senator Karungo wa Thang'wa, kijana wangu wa nguvu hapa Kiambu.
Hey, hey. Kahawa Sukari hoye! Kahawa Sukari hoye! Si nimeona nyinyi vile mumeambia Riggy G na naamini hivyo, sababu hapa tunasema one term. Harambee! Harambee! Unajua sisi tumekuwa tukienda Kiambu, Kiambu yote tumetoka Ruiru pale Masako, hakuna tear gas, hakuna vita. Tukasimama Ruiru town, hakuna tear gas, hakuna bullet, hakuna vita. Tumesimama hapa Kahawa Sukari, hakuna tear gas, hakuna bullet, hakuna vita. Tulikuwa kule Githunguri, hakuna tear gas, hakuna bullet, hakuna vita. Mbona tukienda Kikuyu kwa Kimani Ichung'wah ndio tunapigwa bullet, tunapigwa tear gas na kunatokea vita? Si ni kuonyeshana Kimani sio wetu? Mimi naona hiyo jina Kimani ni kama Kimngetich. Huyu jamaa sio wetu, ndio maana anatupiga kila mahali tunapokwenda. Na sisi tunasema na tumesema hiyo declaration, kama wewe hautaki tusikilize viongozi ambao tunapenda, sisi ndio akina nani tukusikize wewe na hatukupendi, si ndio? Kwa hivyo Kasongo tumemtangazia leo, wewe ukikuja Kiambu, ukikuja na hao Kimani Ichung'wah ambao wanakataa tuongee hapa Kiambu, hata sisi hatutawasikiliza. Haki ya nani? Githetibuo, Kimani akikuja, Kimani Ichung'wah akipewa microphone na wale wabunge wote ambao ni wasaliti, sisi wote tunaanza kuimba, sababu tuliamua na Riggy G, tukikasirika tunaanza kuimba, na wimbo ndio huu: one term, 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 one term. Hiyo Kasongo ajue, na hiyo ni level 1. Level 2, tukiona anaendelea kukuja na hao watu, hata yeye tunaanza kumwimbia hizo nyimbo. Si Kasongo ni wantam. Harambee! Nawapenda sana, asanteni sana.
Haya, tuko na huyu Muthemba, waheshimiwa mtaongea mbele. Hapa ni kupita tu napita. Ngogoyo, Malala mbele.
Kahawa Sukari hoye! Watu wangu hoye! Your Excellency, mimi Sawa sawa.
Jina na kiti.
Majina ni George Muthemba Njuguna, kijana wa hapa, na ninasimama kiti cha ubunge Ruiru.
Asante. Asante, thank you. Next. Mjumbe next. Jina na kiti tafadhali. Haya,